Niwakaribishe tena siku ingine tena, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mwinjilisti na mwalimu Timotheo Mwakihanga kutoka Morogoro. Niko hapa wiki hili kwa ajili ya kufundisha na kuongoza maombi katika jina la Yesu. Na somo tuliokuwa nalo, wale ambao wanaotufuatilia tangu Jumatatu, tumekuwa na somo zuri sana na tutaendelea nalo, na ikimpendeza Mungu na wiki ijayo naweza nikawepo pia kama Mungu atanipa kibali. Somo tulilokuwa nalo ni kuondoa mifumo ya ulikozaliwa inayotengeneza hali mbaya ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanaishi maisha mabaya, wanapita kwenye hali mbaya ya maisha na hawajui kwamba chanzo chake ni nini. Wiki hii nimekuja kukuletea na kukuambia na kukufundisha kwamba chanzo moja wapo kinachotengeneza hali mbaya ya maisha ni mifumo ya ulikozaliwa. Ni mifumo ya ulikozaliwa. Na hii huwa ni mifumo ya adui, sio mifumo ya Mungu. Iko mifumo ya Mungu, iko mifumo ya shetani, iko mifumo ya mwanadamu kama mwanadamu, na iko mifumo ya maeneo mengi sana. Kuna mifumo mbalimbali. Kwa ujumla naweza nikasema iko mifumo mbalimbali, na kila mfumo huwa unatengeneza aina fulani ya maisha. Aina fulani ya maisha inampelekea mtu kuishi aina fulani ya maisha. Iko mifumo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mifumo, tunazungumza habari ya mifumo, na hapa hatuzungumzii mifumo sijui ya duniani, hatuzungumzii mifumo, tunazungumzia mifumo ya ulikozaliwa. Ikimpendeza Mungu kutazama na mifumo mingine tutatazama huko wiki ijayo, lakini wiki hii tunaangalia mifumo ya ulikozaliwa, na tumekuwa tukitazama mifano mbalimbali ya watu ambao walipita shida kidogo, walipitia shida, walipitia changamoto za kimaisha na namna ambavyo mifumo iliyokuwa imewakamata. Tulitazama, tulimuona aliyekuwa kiwete tangu tumboni kwa mama yake, tulimwangalia Yeremia. Biblia inasema kabla hajazaliwa alitakaswa, alitakaswa tangu tumboni kwa mama yake. Alikuwa anatakaswa nini? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaondolewa mifumo. Na kufikia siku ya jana, siku ya Jumatano, leo ni siku ya Alhamisi. Jana tulitazama mfano wa Isaka. Isaka, Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 25. Mwanzo sura ile ya 25, kuanzia mstari wa 21 hadi ule mstari wa 24. Ule mstari wa 21 unazungumza, Biblia inazungumza hivi, inasema kwamba Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, naye Rebeka akapata mimba na akazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema kwamba akamuomba Bwana, maana yake kuna namna ambavyo huyu mtu alipitia, kuna namna ambayo, kuna changamoto ambayo alipitia nayo, amekutana nayo, kuna aina fulani ya maisha amepitia. Baada ya kuona hivyo, ikabidi aombe ili Mungu apate kumsaidia, kwa sababu neno kuomba ni kitu ambacho huna na unahitaji upewe. Kuna tofauti ya kuchukua na kuomba. Hata kama kuchukua inaweza kaenda tafsiri, unachukua kitu ambacho huna, lakini tafsiri mojawapo ya maombi ni kuomba kitu ambacho huna na unahitaji kupewa. Kwa hiyo Isaka aliomba kitu gani? Alimwombea mke wake ili awe na uwezo wa kupata mimba. Biblia inasema mke wake alikuwa ni tasa. Swali la kujiuliza, ukisoma maandiko kwanza utaona kipindi ambacho huyu mtu ametoka kwa baba yake, ametoka kwenye familia, alitoka kwenye familia ambayo amebarikiwa baraka zote, mke wake na Isaka, tena mpaka hadi baraka za uzao. Alipewa baraka na wazazi wake huko alikozaliwa, alipewa baraka hadi ya uzao. Lakini alipoingia kwenye familia ya Isaka, Na akasome Biblia yako, kipindi ambacho huyu Isaka amemchukua mke wake, alimpeleka kwenye chumba cha mama yake kulala. Kwa hiyo pale alipoenda kulala, utasa ulianzia. Kumbuka, itakusaidia. Mke wa Isaka ametoka kwao akiwa na baraka zote, kabarikiwa na wazazi wake. Kati ya baraka mojawapo alikuwa amebarikiwa baraka ya uzao. Alikuwa amebarikiwa baraka ya uzao Isaka, mke wa Isaka. Lakini baada ya kuingia kwenye malango ya kwa kina Isaka na akapelekwa kwenye chumba cha alichokuwa analala Sara, huko wakafanya vya kwao, walifanya vya kwao, nimesema hivi, wakafanya vya kwao kule, wamefanya na kuhangaika na kuhangaika, mtoto hakuna. Baadaye ikaja ikajulikana ni tasa. Utasa umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mifumo ya wazazi wa Isaka ilikuwa kwao huwa wanachelewa kuzaa. Ndio maana mifumo ikamkamata na Rebeka, na yeye akaonekana ni tasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize leo, nataka nikupe kitu kizuri zaidi. Nataka tuangalie mfano wa watoto wa Isaka wawili, mfano wa Yakobo na mfano wa Esau. Mfano wa Yakobo na mfano wa Esau. Kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 25. Mwanzo 25. Mwanzo 25. Kuanzia mstari huo wa 21. Nakupa ufunuo mwingine. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi wa 24. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Mstari wa 22, watoto wakashindana tumboni mwake. Nachotaka uone, watoto wakashindana tumboni mwake. Kwa tafsiri nyingine, wakapigana. Na mimi nataka nikwambie, hauwezi ukapigana kama hujachukia, kama hakuna chuki. Labda kupigana kwa mashindano ya ili upate pesa huko kwenye vilabu kule, kwenye maukumbi, wale ambao wanajiandikisha wanaingia, wanaenda kupigana, atakayeshinda apate hela. Lakini mapigano haya alikuwa atafutu mshindi. Lakini Biblia najaribu kueleza, kuonesha kwamba watoto wakashindana tumboni mwake, tumboni wakashindana, tumboni wakagombana, tumboni wakafarakana, tumboni wakachukiana, tumboni wakakasirikiana, kule tumboni. Sasa angalia Biblia inasemaje? Naye akasema, huyu mama yake, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Maana yake watoto waligombana mpaka hadi mama yake alikata tamaa ya kuishi. Sasa unisikilize vizuri, unisikilize vizuri, itakusaidia. Biblia inasema akaenda kumuomba Bwana. Mstari wa 23 anasema Bwana akamwambia. Maana yake alikuwa anajaribu kumpa tafsiri ya watoto kugombana tumboni. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Anasema hivi, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila za watu watafarakana tangu tumboni kwa mama yako, tangu tumboni mwako. Haya, Mungu anasema hali unayoiona hiyo tumboni mwako juu ya watoto wako wawili ni kwa sababu kuna mataifa mawili yatafarakana Yatapigana, yatagombana tangu tumboni kwa mama yako. Hayo mataifa inawezekana yalikuwa bado hayajatokea, au hayo mataifa inawezekana yalikuwa yameshatokea, lakini Mungu anajaribu kutuonesha hapa kwamba ili yaweze kupigana huku duniani lazima yaanzie tumboni. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha leo mabaya, hayakuanzia tangu akiwa na miaka 30, bali yalianzia tangu tumboni. Yalianzaje tumboni? Shetani alitengeneza mifumo tangu tumboni. Kuna mifumo ilitengenezwa kule tangu tumboni. Harabasandarabaku. Yaani walitengenezewa hayo maisha tangu tumboni, tumboni kwa mama yao. Sasa unieleze, nitakueleza vizuri, unielewe hapa. Ehe. Anasema mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Mstari wa 25 unasema hivi, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake ukamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Ukiendelea kusoma Mwanzo ya 25 kuanzia mstari wa 27 au kuanzia mstari wa 39, nataka twende kwenye point 39 mpaka hadi 40. Kumbuka mpaka hadi 41. Kumbuka huku Mungu anasema kuna mataifa yako mawili, na kwa sababu hiyo, kwa kupitia hicho unachokiona, ishara hiyo inaonyesha ya kwamba kuna mataifa watakuja kugombana, watakuja kufarakana. Kwa hiyo najaribu kufikiri kwamba habari hii, ufunuo huu ulikuwa hauwahusu kina Esau na Yakobo, ulikuwa unahusu mataifa mawili, ila Mungu alijaribu kusema na huyu mama kumuonesha kwamba kuna mataifa mawili baadaye yatakuja kufarakana. Lakini nataka ucheki aina ya maisha baada ya watoto kukua, waliishi maisha gani? Kumbuka Mungu anasema mataifa ndiyo yatakayokuja kugombana, sio wao. Mataifa, kabila, sio wao. Mungu alichokisema kinachowahusu wao ni kwamba alisema kuna mataifa mawili yako wapi? Yako tumboni, yako tumboni, ndio umeyabeba. Kilichokuwa kinawahusu Esau na Yakobo, na ujumbe wa Esau na Yakobo ulikuwa wao ni mataifa mawili yako tumboni. Lakini swala ya kufarakana na kugombana lilikuwa linahusu makabila mawili na mataifa huko, sio wao. Lakini nachotaka uone kwamba baada ya kuzaliwa, kwanza ishara moja tunaona huyu Yakobo ametoka akiwa amemshika kisigino mwenzake. Kazi inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura, imesema sura ya 27, sura ya 27 mstari wa 39 hadi ule wa 41. Mwanzo sura ya 27 mstari wa 39 hadi ule wa 41. Nikuoneshe kitu hapo tumalize. Kesho tutakuwa na maombi na maombezi. Biblia inasema hivi, Isaka babake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi Patakuwa makao yako, na penye umande wa mbinguni wa mbingu utatoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakaponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Nachotaka nikuoneshe mstari ule 41 unasema hivi: Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya mbaraka babaye aliyombariki. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya mbaraka ambao baba yake alimbariki. Sasa hapo ndio nilichotaka nikuoneshe kwamba ugomvi huu ulikotoka sio tu kwa sababu alipindishiwa baraka, sio tu kwa sababu baraka yake ilichukuliwa. Biblia inasema akamchukia. Ugomvi huu umetoka wapi? Nitakueleza. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, baada ya kumchukia, Biblia inasema hivi, Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia kuisha, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Alafu ule mstari wa 42 unasema hivi, Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyoni mwake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani. Najaribu kufikiri kwamba na kusema hivi, maana yake huyu mtu alikuwa amekusudia kugombana na ndugu yake, alikuwa amekusudia kupigana na ndugu yake, alikuwa amekusudia kabisa. Tena anachokizungumza anasema, nitamuua kabisa baada ya baba yangu kufa, nitamuua. Baada ya baba ugomvi utainuka, watapigana, atamuua mdogo wake, watapigana. Nini ninachotaka nikuoneshe? Ukifuatilia maisha ya Esau na Yakobo, wameishi ni maisha ambayo ya kugombana mpaka ndio wamekuwa watu wazima, mpaka ni baba anajaribu, anataka kufariki kufa. Esau na Yakobo ni maisha yao ni magomvi. Magomvi yametoka wapi? Walipokuwa tumboni walianza kugombana kule, na shetani akatengeneza mifumo ya magomvi tangu akiwa tumboni. Ni kweli walikuwa wanagombana tumboni, lakini neno la Bwana Mungu hakusema kwamba Esau na Yakobo watakapozaliwa watagombana, watachukiana, ila Mungu alisema kuna mataifa yako mawili yatafarakana na makabila yatafarakana. Kuna taifa kubwa litamtumikia taifa dogo. Hicho Mungu ndicho alichozungumza. Lakini kwa swala la Esau na Yakobo kugombana, Mungu alikuwa hajazungumza. Sasa hii swala la Esau na Yakobo kugombana lilitoka wapi? Lilitoka kwenye mifumo shetani alipitisha kipindi Yakobo na Esau wako tumboni, aliwatengenezea mifumo, na kwa sababu hiyo hawakushughulikia ile mifumo, na ndio maana ile mifumo iliyotengenezwa na adui kipindi wako tumboni, walipokuwa wanaishi huku wakiwa kubwani, iliwatesa, hawakuwa na raha. Na ndio maana unaona Yakobo ili aweze kupona lazima akimbie, atoke mahali ambako kaka yake yupo, aende kwa ndugu yake Labani. Kuna watu leo hawana uhuru wa kuishi kwao, hawana uhuru na maisha yao, hawana uhuru na mahali walikozaliwa, wanakimbia, hawana amani kabisa. Ukiwaambia rudi ulikozaliwa, angalau hata ukasalimia, sema kwa kweli siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna mifumo ambayo inatengeneza hali mbaya ya maisha, na ndio maana kipindi ambacho Mungu alipokuwa Anamtamkia mama yake na Rebeka, alikuwa anajaribu kumwambia kuna mataifa, lakini shetani akatumbukiza roho ya magomvi kipindi alikozaa, kipindi hawa walikuwa tumboni. Na ndio maana naweza nikasema hivi, kuna watu leo, kuna watoto wanagombana, kuna watoto hawana amani, kuna ndugu hawana amani, wanagombana ni chuki, wengine wanauana. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ya walikozaliwa imetengeneza hayo mafarakano, ili wasije wakapokea baraka, ili wasije wakabarikiwa, ili wasije wakainuliwa. Upendo wa ndugu umepoa, na watu hamjui ya kwamba ni kitu gani kinachosababisha. Ukishaona upendo wa ndugu umepoa, tafuta mifumo ya mlikozaliwa, shughulikieni mifumo, shughulikieni mifumo. Leo hii kaka na dada wanagombana, leo hii kaka na kaka wanagombana, mwanaume na mwanaume wanagombana, wa kike, ndugu wa kike na wa kiume wanagombana, wengine wanauana, wengine wanaenda kwa waganga ili kumuua ndugu yake, wengine wanaenda kufanya moja mitatu, wengine wanawawinda, wengine wanasema vibaya, wanawachukia. Nini? Kwa sababu mifumo. Ukishaona shughulikia mifumo. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana aondoe mifumo kwenye maisha ya kwako. Roho za magomvi na mafarakano ziwachie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambaye unayetufuatilia. Nikukaribisha siku ya kesho Ijumaa, tutakuwa na maombi. Leo nimeeleza na hatujaomba sawa sawa, lakini siku ya kesho Ijumaa ni siku maalum ya maombi. Nataka tuombe, tuondoe mifumo, tukatae roho za magomvi kwenye familia, tukatae roho za mafarakano. Kuna watu wamefarakana mpaka ni kwenye ndoa. Kuna ndoa hazina amani kwa sababu ya mifumo. Kesho jiandae, na ikiwezekana andaa sadaka yako maalum kabisa kwa ajili ya siku ya kesho. Mungu akubariki. Kamata sadaka yako mahali ulipo, nikuombee kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Utukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako. Katika jina la Yesu uwabariki Bwana na kuwatunza. Amen.